Ya ugumu ya mambo.
Hapana.
Ah, sasa bwana.
Hapana bwana. Siwezi.
Hapana, usifanye hivyo bwana.
Hapana.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia, si ndio? Kwa hiyo wewe unaniacha mimi humu ndani naonekana kama boya, unaenda nje kutembea na vijana wa ovyo. Wewe utembee na Deriki, utembee na Deriki, unaenda huko na kufunua funua, mimi niko ndani kama boya na kuangalia tu, umekatiza, umeenda, umerudi, umekula, umefanya nini? Mimi ni boya, si ndio? Sasa mzee akirudi na bi mkubwa, wote nitawaambia hili swala. Wewe si unakatalia? Katalia utazikwa nayo, si ndio unavyotaka?
Hapana.
Ikaliwe na nani?
Derek, mimi unanilazimisha Brian, hapana, usinifanyie hivyo mwenzako, napenda kazi yangu.
Ah. Sasa sikia, ni wajibu wako wewe au ni maamuzi yako, unipe au ukaendelee kumpa Deriki.
Hapana Brian, jamani, mimi kazi yangu bado naipenda, usinifanyie hivyo, usimwambie mama.
Kama unaipenda kazi yako, fanya ninavyotaka mimi, sawa? Maana jikoni umetiatia ugumu, basi twende hata chooni. Yaani hakuna atakayejua, ni dakika 2 tu. Mimi sinaga muda kwenye hivyo vitu, dakika 2 tu, sawa? Mbili tu, na kwa hiyo mbili tu, na hakuna atakayejua.
Usinifanyie hivyo Derek, usinifanyie hivyo Brian, jamani.
Baba akirudi sasa hivi utakuwa mtiti hapa. Tumalize tu sawa sawa. Mwache kuwa hivyo bana. Una rangi nzuri, una kila kitu. Eh? Ufai kuwa hivyo bana. Hebu tuende.
Hapana Derek.
Hamna kidogo.
Pole, unalia nini sasa eh? Nyamaza, unalia nini? Eh? Nyamaza basi niambie unalia nini?
Zazi, unajua mapenzi yanauma. Ushawahi kumpenda mwanaume wewe? Ushawahi kumweka mtu moyoni alafu anakuumiza? Mimi nimempenda mwanaume wangu, nimemthamini. Kula yake naijua mimi, kuvaa kwake najua mimi, hadi anapokaa kodi nalipa mimi. Lakini kitendo alichonifanyia leo sitokuja kukisahau. Nimetoka nyumbani nimeenda mpaka kwake, nagonga hodi, nabisha hodi, lakini mtu aniitikii. Na alivyonitikia hatua ya mwisho amenijibu ovyo. Alafu mimi nimejua kabisa mule ndani kama kuna mwanamke. Ananichiti ndio na mwanamke, anaye mwanamke mwingine.
Ah, yaani ana mwanamke mwingine kuliko wewe.
Ana mwanamke mwingine, anipendi.
Basi nyamaza, nyamaza basi, nyamaza.
Hamna, mapenzi yanauma sana, sasa niache.
Sasa huyo kaka umesema anakuchiti, lakini mbona wewe ni mzuri sana kwa kweli. Unampa kila kitu chako, unajitoa kwa ajili yake, lakini anakufanyia vitu vya hovyo eh? Eh?
Mimi bora kufa kuliko kuangalia kabisa mtu ananichiti hivi.
Sasa kwa nini unasema ujiue kwa ajili ya huyo mkaka? Mbona huku mjini wanaume ni wengi sana afu wazuri eh? Afu wewe ulivyo mrembo hivi eh? Usifanye hivyo bwana, hayo ni mapito tu, wanaume wako hivyo.
Mi siwezi, siwezi sasa, siwezi kabisa. Kama angekuwa anipendi angeniambia tu, Tasha, mi sikupendi, au fanya mambo yako. Jana nimetoka kumpa kodi, kumbe alikuwa anataka hela alipe kodi ili amuingize mwanamke wake kwa amani wa enjoy.
Angalia sasa mimi ninavyoumia, naumia sana.